It's 2022, watu wanajipanga kuhakikisha kwamba huu mwaka unakuwa na neema sana. Ni wachache ambao wamepata nafasi ya kuanza vizuri na kuanza vizuri mbele za Mwenyezi Mungu, namaanisha hapa Diva the Bawse, moja kati ya mastaa ambao wamebahatika kuanza mwaka huu kwa neema kubwa sana. Najua ndoa sio mchezo, kuna watu na billions of money lakini hujafanikiwa kupata ndoa, lakini Diva umefanikisha hilo. How are you kwanza?
I'm very fine and I miss you a lot.
Okay, uko poa kabisa.
You're doing good. Hongera sana. Niko poa ya.
Nashukuru sana pia wewe, naona.
Thank you.
Hongera sana kwa ndoa kwanza.
Ah, asante sana. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, few days now ukiwa kama mtu mwenye ndoa yake. Yes, hata siku 5 haujafika, eh? Hata haujafika si kwani?
No, sijafika because I got married on Valentine's. That was on 14th, tarehe 14.
Okay.
Yeah, bado hata siku 5. Zile saba zangu hazijaisha, but I'm working, naenda kazini, narudi na nakutana na mume wangu naye anatoka. Ila siku ya sherehe, celebration kubwa tukimaliza, kuna this nikah like you have to do ya Kiislamu kwa sababu wao ni Waislamu, unajua ni shehe kwao Waislamu sana. Kwa hiyo kuna nikah hiyo ambayo itajumlisha ndugu wote wa pande zote mbili. Tutafanya, I'll invite you because pia tutakuwa na coverage ya media, alafu ndo ile big celebration sasa ambayo mimi ndo naitaka harusi ya ndoto zangu, harusi kubwa kabisa kwa kutokea in Tanzania, I think, because I want to be that Cinderella, that one, the Kim Kardashian type of marriage, and the wedding has to work like that. Yes.
Okay. Unaionaje ndoa? Iko fresh?
Very, very fresh. Alhamdulillah, my husband is so caring and lovely. Actually, he's taking care of everything. Unajua mimi, wewe unajua nilizoea kujitegemea. Dada yangu akija, dada hela this, dada hela that, lakini toka we got married, yeye ndo anatoa hela chakula, kila kitu. Na pia siku ile mawaidha yule shekhe alisema kwamba hata kama mke wako ana hela au ana uwezo, you're supposed to take care of her. So he is really taking care of everything, and alhamdulillah for that, yeah, because niko like more of a queen. Sema ndo hivyo, like I have to wake up early in the morning. Saa nyingine usiku ananiambia amka kapike chai, naenda muandalia chai. Mimi napenda chai, najua kuandaa chai. Kwa sababu babu yangu pia alikuwa anapenda sana chai. Kwa hiyo chai inahisi na yani nimejifunza pia hivi karibuni kumwandalia mume chai. So vitu kaa hizo, like you have to wake up, akikwambia kitu ufanye, kwa sababu pia unamuona vile anafanya hivi, lakini ni mkali yeye. Yuko very straight, yes. Na misingi yake ya dini, yani kidogo tu wigi, yani hapendi wigi. Wigi hivi nguo yangu hivi kuvaa si nguo pia nakasirika, lakini namwambia aninunulie hizo anazotaka, madera si manini, aninunulie. Akasema ataninunulia kwa sababu at the end of the day nilikuwa sina hata kanga. Najua hizo life of makanga manini. Kasema I have to get you that because kuna ndugu zake walikuja ni Waarabu, yeye mwenyewe pia wao kwa Waarabu. Kwa hiyo yule msaidizi wake akanifuata akaniambia, shemeji vaa, mume wako asema vaa nguo ndefu. So ilibidi niingie kule nayo mabaibu, unajua navaaga wakati wa mwezi mtukufu. Kwa hiyo nikaenda nikavaa, nikaambia ila mtandio it's really hot, and it's really hot, joto, siwezi kuvaa mtandio, lakini hivi nini nitavaa huku. Ujue kuna nguo ndefu classy you can wear, watu wanavaa kina Adele kina nani masuti kama hivi, lakini ile kufunga kichwa yani something like I don't know, like labda hiyo kuswali ambako natakiwa nielekezwe zaidi. I'll try to do that, lakini ikiwa kazini au interviews like that, I think I'm just gonna be me.
Okay. Sawa, ilikuwa rahisi kumshawishi Diva kuingia kwenye ndoa na ukizingatia ni watu ambao wewe ni Mkristo Diva, eh? Right?
Nimebadilisha dini. Nimebadilisha dini since last year mwezi mtukufu. Yeah, nimekuwa Muislam na babangu ameniruhusu kabisa.
Jina la Kiislamu nani?
Raihana ndo jina ambalo nimepewa wakati wa ndoa, kwa sababu sheria ya dini ya Kiislamu unapoolewa lazima upewe jina. Kwa hiyo lile jina langu la Diva walinipa vile vile, Diva lilibaki. Alafu katikati Raihana, it means flowers and a lot of flowers, maua mengi. Mimi napenda maua. Kwa hiyo hiyo ndio jina ambalo nilikuwa nimepewa pale. Yeah, so it's Diva Raihana Giselle at the end of. Iko hivyo, majina yangu ya ndoa ni Diva Raihana Giselle. So yeye mwenyewe ananiita hiyo Raihana. Yeah, it's more like Rihanna, so Raihana. Ah, it's a beautiful name.
Okay, shemeji yetu ni mtu ambaye sio mgeni machoni kwa Watanzania. Yes, haswa wapenzi wa social medias. Amekuwa akitoa ushauri mbalimbali kuhusiana na mahusiano na treatment zile ambavyo mwanaume anapaswa kumtreat mwanamke wake. Pengine ilikuwa ni sababu ya Diva kuzama kwenye penzi.
I've known Abdul since 2019 kwa kuchati. Tumeonana on the day on September 9, I think, on my interview kwenye Lavidavi, and we had this talk. Nini, ni mtu ambaye nilikuwa na chat naye muda mrefu.
Tulikuwa tumezoeana kwa urafiki hivyo. Anachoongea wakati anarekodi hizo video, I've never even paid attention. Trust me. Yani nilikuwa nacheka naambia ni you're crazy nini hizo. And it was just like that, ah, you're crazy. What is that, babe? Yeah, so apparently alivyokuwa anarekodi hizo video zake sikuwa namchukulia serious wala kumtamani. Yeah, he's good looking nini cute. Lakini sikuwahi kumchukulia engo hiyo. Yani sijai kumuona kwenye engo ya mume. Yani sijai kufikiria, I never thought Abdul just become my wife. Like, I mean my husband just like that. And I've never thought like, oh my God. Hata mwenyewe, unajua sometimes ananiambia, I can't even believe we are married. Have you ever thought I would end up marrying you? And I was like, hell nah, nah. Na ni mtu ambaye was like more like my punch bag because mambo mengi alivyokuwa yanaendelea mengi, saa nyingine nikiwa nakasirika ile online naandika kitu mtu kanikera. He was like, ah, calm down, you're way better than that, hizo vitu. So nilikuwa naongea naye vitu vingi. So many things, including relationship problems, whatever, whatever, nilikuwa naongea naye. Anajua ana akili, eh? Anajua kuongea serious, akikaa ile serious anaongea vitu vya akili. So just like that. Lakini kwenye kukubali kuolewa naye, it was, ngoja nikwambie, the event, it happened.
Nani alikuwa kwanza kumfuata mwenzake hapo kwa tunajibu?
Yeye pia hata mara kwanza kuchat yeye ndo alini DM, and the moment ana propose ndoa aliniambia there's a lot of people wanatamani kuwa na wewe, kukuoa, kuwa wewe, kuwa mke wao. I know a lot of people ambao pia ni very rich or they have big names, ambao pia hawana big names. Tatizo lako Diva, you're very selective. Milioni 500, sio nataka hiki na hiki, lakini if you would just want love, someone to take care of you kwenye engo ya mapenzi ambayo yanastahili kupewa mwanamke, watu wengi, wanaume wengi, they are wishing to have you. You know, you have, akasiniambia you have everything ambayo mwanamume hasa anahitaji. Mfano mimi ni kitu ambacho nakihitaji kwa mwanamke, vitu vinne unavyo. Akaniambia umetulia, una mambo mengi, sijui hivyo vitu vingi. So akaniambia hata mimi I wish I could actually marry you. So if I ask to marry you, I propose to you and say, Diva, will you marry me? Will you accept? I said yes on the right spot. And then kaambia acha utani, haya sio mambo ya kwa video zako za rekodi zile. Akasema no, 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 I'm very serious. Again, I'm asking. If I'm asking you right now, Diva, will you marry me? Will you accept? And I said yes. Then akasema let me ask, akaniambia nafanya preparations za ndoa sasa hivi. Ukinizingua be very disappointed kwa sababu mimi I really mean this. So tukapanga on, and I was like, sasa hivi nina kazi because I was actually going to host Zuchu's event. No, Zuchu's event ya Lavidavi special, boss wangu Diamond Platnumz suggested we should do that. So I went hosting it for like 5 hours, and from there tukapanga on Valentine's. So kaambia kesho we can get married. Akasema asubuhi saa 2. Saa 2 akaniambia we need to do it saa 8 mchana. Mi nikamwambia 8 mabia a little tight, tufanye unajua ndo za Kiislamu saa 12:30 ili kila mtu awe available, my friends, my best friend au mashahidi, na nataka pia mama yangu mdogo ambaye ni mdogo wake mama yangu, she is the only mom left, I authorize, aipitishe hii. Akasema sawa, kwa sababu mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa anachagua mtu ambaye anataka yeye apitishe ndoa amuoze. So I wanted my aunt ambaye ni mamangu mdogo aliyezaliwa na mamangu apitishe. Kwa hiyo after that tukawa tumeenda, so it was like saa 2:30 usiku, kila kitu kimemalizika, ndoa imemalizika nini. Imagine I had to toka pale, I had to toka pale nilipokuwepo and run to at the saloon. Nakumbuka Don Fumbo alinitumia hela ya nguo na nini, matayarisho kwa ajili ya kuhost the event. And then Nelly, my boss, pia program manager yangu pale Wasafi, akawa ananipigia kwamba you're not here, you're supposed to be here. Wenzio wote wako hapa. So a day before I told Nelly, I'm sorry I'm late, mambo ya kuolewa. Badi acha kuzingua. Kesho yake nikamwambia nakuja, sikumwambia mambo ya ndoa. So nilipotoka saluni nikaenda kule, wakaniambia Diva umechelewa, we had to, ilibidi to hold mtu ambaye utakiwa umtambulishe kwa sababu you're late. Nikamwambia no, nilikuwa nafuatilia na I think this is the right time. Kwa sababu ndo nilivyoingia pale napigiwa simu like, you are supposed to be at the backstage, unapanda stagini. Nikamwambia I'm sorry Nelly, yani kweli nilikuwa naolewa. Huh? Are you even serious? Mbona like yani unajua tena watu wanaolewa. Nikamwambia serious tayari. Akaniambia nenda afu tupange, yani uniambie kama this is real, tuone how we do it in a bigger way, Wasafi, There's a lot of love wote, we love each other there, and when someone has something we need to chip in and make sure it is very big. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo it was a yes on the right spot. Babe, babe, come.
Yeah.
Do you remember the moment you proposed?
We?
You proposed.
Yeah, I do.
Yes. Nilichukua, nilimwambia Ricky, did I even take a second to say yes?
It was like 55 minutes. She said yes.
5 minutes. Na ukizingatia ni star, ikukupa mashaka kwamba au masiara au nini, wewe ulipokeaje shemeji?
That's love. When there's love, hakuna wasiwasi. You flow the situation.
Sawa, ningependa kuuliza hapa hapa. Diva alikuwa Mkristo, ameslim, yuko Muislamu sasa hivi. Na wewe pengine hatujui background yako, pengine ulishawahi kuwa kwenye ndoa au upo kwenye ndoa umeongeza mke wa pili au vipi? Weka clear hii.
Iko wazi. Iko wazi, iko wazi.
Iko wazi ana mke mwingine.
Mi nina mke wa kwanza, huyu ni wa pili. Yeah.
Mi ndo mpya mpya, brand new.
Do you think Diva anaweza kuhandle stress za mke wa pili? Pengine ni star, unajua inawezekana mke mkubwa akawa anakosa ile confidence kwa sababu Diva ni star, pengine labda kuna vitu fulani ameadvance zaidi pengine kuliko yeye. Umeendaje mazingira kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna chemistry nzuri, kuhakikisha kwamba anakulea vizuri na kulea familia kwa pamoja?
Hii ni mara kadhaa nasema kwamba akili za wake zangu wote ni mental productive. Yaani akili zao ziko very smart. Kwa hiyo kwenye kuweza kuishi pamoja vizuri bila kuwa na drama kati ya wote wawili sina wasiwasi nalo. Haswa huyu. Understand? Na I don't think, I'm sure kwamba wanaweza kumingle pamoja bila kuwa na drama za aina yote ile. Yeah.
We can be friends if she wants, because I would really like to see her. I need to see the person who was actually taking care of my husband, you know? Yeah, so I would really like to see her. We can be friends. Me, I ain't got no problem with that. Me mwanzo, I believe one person can love what mpaka wanne. I always say that. Tu mwenyewe wanakwambiaga unabisha hadi vya banana. I believe moyo una multiple choices. Lakini as long as when you're with me, you're with me, then it's just okay. Mi nikiwa naye yeye, I'ma play my part. Na huyo akiwa naye huko, I play part yake.
Shem, ulikushawahi kuwa na ndoto za kuja kudate, iseme kuwa kwenye ndoa na celebrity?
No, no, sijawahi kuwa na hicho kitu kwenye kichwa changu, lakini mapenzi yamenifikisha hapa. Unaelewa? This is love. Love lead.
Pengine ulikuwa na unamwadmire Diva kwa muda mrefu sana mpaka amefika stage hii sasa. Pengine ni kwa kipindi gani umekuwa ukiliota penzi lake?
Diva nimekuwa nikimuona. I love her voice.
No.
Yeah. Kwa hiyo nimekuwa nikimuona. Nikisema nilikuwa namtamani kabla nitakuwa nakosea. Lakini ni mtu ambaye nilikuwa namuona. Yaani macho yangu yalikuwa yanamuona. Kwa hiyo mtu ukimuona hivi, anything can happen. Kwa hiyo baada ya kumuona ona matokeo yake yametokea la kutokea.
Pengine wewe utakuwa ni mshindi kati ya wanaume wengi sana kutoka Tanzania ambao walishindwa kuvikidhi vigezo vya Diva kwamba anataka milioni 500. Ameniambia hapa kwamba kuna vitu ambavyo ulikuwa unamwambia akajiona pengine alikuwa anawaza tofauti na jinsi ambavyo nature ya wanaume ilivyo, haswa kwenye masharti yake ambayo alikuwa ameyaweka kuingia na mtu kwenye ndoa. Wengi walikuwa wanahitaji kuwa naye, pengine walikata tamaa kwa sababu ya vigezo vyake. So far, hebu tuambie, ni kweli kile kigezo cha milioni 500 ulifanikiwa kukifuta au ulikitoa wapi?
Mimi nimempa furaha, nimempa mapenzi, nimempa amani, nimempa matumaini ya amani ya milele. Na hiyo ina thamani kushinda hizo milioni 500 ulizosema. Kwa hiyo mimi nilimshinda hapo tu. Yani nilipiga furaha, nikapiga mapenzi, nikapiga amani. She's happy. Huyu hapo.
I'm very happy for real.
She's very happy.
Una manage vipi hizi social media zako na stress za kwenye social media? Inamaanisha kwamba umekuwa ukizungumza vitu ambavyo wanawake imekuwa ni kama tiba kwao. Hata Diva mwenyewe anasema ulikuwa kama yani kila changamoto akipitia akiandika kwenye mitandao anakuja
Alikuwa my
Yeah.
kwako wewe ndo naye unaisolve.
punchline.
Una handle vipi sasa? Una sehemu mbili za kutuliza nafsi zako, bado na nafasi mbili zimebaki. Najua DM ziko nyingi za kutosha, watu wana stress sana za mahusiano. So far una manage vipi?
Pressure kubwa, lakini I'm used to it. Kwa hiyo tunaikabili kama ilivyo. Ukitaka kukabili shida yote, ikabili, usikwepe. Yani face it. And that's what I'm doing. Tunajaribu kuikabili, tunapambana nazo, yani namuonyesha baadhi ya vitu, tuna discuss, tunacheka.
Tunacheka sana.
DM nyingi. Mwisho jana usiku saa ngapi ile?
Saa 9, eti mtu mwanamke alikuwa anamwambia amzalie.
Saa 9.
Mtu anamtengeneza
Anasema sikia, mimi ushamuoa Diva, roho inaniuma kishenzi, lakini mimi nataka nije kukupa penzi tu.
kabisa yani. Nikamwonyesha huyu bidada tukacheka, maisha yakaendelea.
Jamani, watu wana mambo nchi.
Okay. Hili hapa la mwisho, unaweza ukawaambia nini? Kuna mtu kijana wa kiume ambaye anatamani kudate na celebrity, sio celebrity tu, labda wanawake wenye fedha, wenye nyadhifa fulani. Unajua wao ndio wamekuwa wakipitia sana hii stress ya kwamba anashindwa kuwa na mtu, sio kwa sababu watu hawamuoni, no, pengine watu wanahofia kwamba namfuataje Diva au namfuataje fulani kwa sababu ya standard ambayo yuko nayo. Wewe umethubutu, umefanikiwa hilo. Unaweza kumwambia nini mtu ambaye ana dream au anampenda kweli celebrity fulani au mtu fulani ambaye mwenye hadhi fulani?
Mapenzi ya kweli yanatengeneza njia. Ukimpenda mtu mpende kweli. Muonyeshe mapenzi ya kweli. Kuwa naye, fanya kila kitu kwa ukweli. Don't fake things. Ukiwa mkweli, ukweli unasimama juu. Mimi ukweli wangu kwake ndio umetufikisha hapa. Mimi maisha yangu halisi kabisa nilivyo, kila kitu ananifahamu vizuri sana. And I know her. Na sisi ni wa kweli. Na ndio maana tumefika hapa.
Basi mimi nashukuru sana Shem. Naomba nimalizane matatu tu ya kiulimwengu kidogo. Diva bana, juzi kupitia red carpet ya Zuchu trendi sana mama, na kikubwa zaidi kile ambacho likizungumza masuala ya njaa, masuala ya nini.
Ya Zuchu jamani, sio ya mama.
Ukiwa kama mtangazaji, tuchukue sasa hii vazi la utangazaji, umepokeaje mapokeo ya watu kwa kile ambacho umekizungumza wewe?